Haleluya, haleluya. Watazamaji wangu mnaonitazama, kwa majina naitwa SHARON AYUMA, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninampenda Yesu kama Kristo, kama Mwokozi wa maisha yangu. Leo nataka tujifunze kitabu kimoja. Leo nataka tusome Biblia, tujifunze maneno mawili matatu, naye Mungu atatubariki. Unapotazama hii nini haya mahubiri, utabarikiwa, nyumba yako itabarikiwa, watoto wako watabarikiwa, biashara zako zitainuliwa, kila kitu unachokifanya Mungu atakiguza. Kitabu chetu cha leo ni Samueli pili mlango wa 20, mstari wa 22 kuanzia penyewe. Na Daudi akamwambia Yehova maneno ya wimbo huu siku ambayo Yehova alikuwa amemkomboa kutoka katika mkono kutoka pole. Tuanze tena. Na Daudi akamwambia Yehova maneno ya wimbo huu usiku ambayo Yehova alikuwa amemkomboa kutoka katika mkono wa adui zake wote na kutoka katika mkono wa Sauli. Naye akasema, Yehova ni mwamba wangu na ngome yangu na mwokoaji wangu. Haleluya. Daudi anasema hivi, Mungu ni mwaminifu kwa maisha yake. Mungu ni mwaminifu. Mpendwa, unapomwamini Mungu, kumbuka Daudi anasema Mungu alimkomboa kutoka mikononi za adui. Adui wanapoinuka, Mungu anayekupenda haezi kuacha ukahangaika maisha yako yote. Sauli anasema ya kwamba hatawahi muacha Mungu, maana Mungu ni mwamba na Mungu ni mwokoaji wa maisha yake na Mungu ni mwokoaji wetu. Kuna uwezekano kuna maadui wamekuzingira, mara wamesema watoto wako hawatafanikiwa, wamesema ndoa yako haitafanikiwa. Wewe unayenitazama, kuanzia leo Mungu aliyekuumba atakuonekania na atafungua maisha yako, atakurejeshea nyota yako. Kama nyota yako ilikuwa imeibiwa, kama maadui walikuwa wamekupangia mambo mabaya, kama walipanga ufe kabla ya wakati wako, ninatangaza ushindi juu ya maisha yako, ninatangaza uponyaji juu ya nyumba yako, ninatangaza Ukristo, uinjilisti, mapasta kwa familia yako. Mungu, amini Mungu. Kumbuka Mungu ndio mwokoaji wetu. Mungu ndio mwamba na imara. Mungu ndiye anayesaidia watu wake wakati ambao wanalemewa. Mungu ndio kila kitu. Muite Mungu naye Mungu anatenda. Mimi by the way, Mungu pahali amenitoa ni mbali na ninazidi kumuinua nikisema hakika Mungu anaweza na chochote, hakuna kitakachonitenganisha mimi na Mungu wangu. Maana mimi Mungu mbali amenitoa ni mbali. Kumbuka Sauli anasema aje? Mungu ndio, Yehova ndio mwamba na imara na ndio mwokoaji wake. Alimuokoa mikononi mwa adui. Na wewe vile vile Mungu anaweza kuokoa na anaweza kufanyia mambo mema na anaweza kupangulia kile kilichopangwa mbele yako usifanikiwe. Mungu anakiondoa na analeta ushindi juu ya maisha yako. Mwamini Mungu naye Mungu anatenda. Mungu alinitoa mbali. Wapendwa, Mungu unapomwamini Mungu, Mungu hutenda mambo mema na Mungu hutenda kwa watu wake. Hakika maadui, unapoamuka asubuhi, mulilie Mungu, muombe Mungu. Yeye ndiyo kila kitu, yeye ndiyo huwa anapeana, tena yeye ndiyo huwa anachukua. Unapofanikiwa, jaribu kumwambia Mungu asante. Maana Mungu anakuanga na nini za Mungu anaweza sema wacha leo akubariki na yeye aone ni nini utakachofanya. Jambo la kwanza, unapobarikiwa na Mungu, nenda ukatoe fungu la kumi. Ambia Mungu, hakika Mungu ulitenda, nilipokuomba ulitenda juu ya maisha yangu. Ulinitendea na nikaona mkono wako. Ulinitendea na nikaona kile walichokuwa wamenipangia, niliona Baba umetoa.
Wacha tuendelee kusoma. Yehova ni mwamba, mwamba wangu na ngome yangu na mwokoaji wangu. Mungu wangu ni mwamba wangu, nitamkimbilia, ngao yangu na pembe yangu ya wokovu. Kilele changu salama na mahali pangu pa kukimbilia, Mwokozi wangu unaniokoa kutoka katika jeuri. Kitabu inasema Mungu ndiyo mwokoaji wa maisha yako na Mungu ndiyo mwamba imara. Hakika wapendwa, simama, simama imara, mtetee Bwana Mungu wetu, maana unapomtetea Mungu naye atakutendea, naye atakutetea. Na unaposimama katika neno lake, naye Mungu na kutangazia ushindi juu ya maisha yako, Mungu atatenda. Yule Mungu aliyenitendea, hakika mimi nampenda Mungu. Nilipoamka siku moja, nilisikia tu nyimbo zikinikujia tu. Nikasema hakika Mungu, hata mimi nataka niwe mwimbaji, nataka angalau nikufanyie kazi yako, ili siku ninapoenda ama ninapokata roho, pia mimi nihesabiwe haki kama watu wengine. Hakika Mungu unanitambua vile nilivyo. Nataka unitendee leo. Nataka unionekanie. Nataka unipiganie. Itakapofika siku fulani, nataka nitoe nyimbo. Na by the way wapendwa, Mungu alitenda. Nilimuona Mungu kwa maisha yangu akitenda. Niliona mkono wa Bwana. Hapo ndipo nilipoamini. Unapomuita Mungu, naye anatenda. Unapomuita Jehova, naye anatenda. Siku ya leo nakutangazia, wewe ambaye umekufa imani, wewe roho yako ina sita sita, umejaribu lolote limeshindikana, umejaribu hili limeshindikana. Biblia inasema Mungu ndio mwokoaji na Mungu ndiye apeanaye na Mungu ndio mwamba na imara. Na unapomuita Mungu anatenda. Piga magoti, piga magoti kwa nyumba yako, hata ukiwa kwa choo, piga magoti, mwambie Mungu, hakika Mungu ulitenda. Niliona wengi umewatendea. Nami Baba, leo ni siku yangu. Sitaondoka hapa usiponibariki leo. Na kuomba unionekanie. Wewe ambayo nyumba yako imekuwa na majaribu, watoto wako hawasomi, ndoa yako haina amani. Natangaza ushindi juu ya maisha yako. Natangaza uponyaji, natangaza ndoa yako iwe ya furaha. Hata nakutangazia kama hujaolewa upate ndoa na upate mwanaume mzuri, mfanye harusi, maisha yenu yawe mazuri. Hata watoto wenu wenye mtazaa muzae mapasta, madikon, mabishop, maapostol, wote nawatakia. Maana hata Biblia inasema hata kama nani atapinga adui, hata kama atasimama, Mungu atakushika mkono, Mungu atakuonekania, Mungu atakuinua, atakutoa hapo. Wale ambao mnahukumu wenzenu, yoyote Biblia inasema nini? Yoyote atakaye kuhukumu, nawe pia utamhukumu vile vile alivyokuhukumu. Biblia inasema ya kwamba atakaye kuhukumu, atakayetoa hukumu juu yako, naye pia hatahukumiwa na Mungu. Ama nawe una haki ya kumhukumu vile vile alivyokuhukumu. Ninapomalizia, Mungu amani azidi kuwabariki, awaonekanie, awatende mema, ndoa zenu zipate amani. Wale ambao hawajapata watoto, Mungu awabariki na watoto, hata watoto 10, watoto 20. Wale ambao hamna ndoa, Mungu afungue milango, mpate ndoa ya amani, mfanye harusi, mtuite na sisi tuje tushuhudie. Masubscribers wangu, please, kama hujasubscribe kwa YouTube channel yangu, please nakuomba usipite bila kufanya chochote. Hata hii ninavyoongea, imagine naweza ongea tu hivi na ufanikiwe kwa nyumba yako. Mimi nina haki ya kusema Mungu akubariki na Mungu akubariki. Mungu akutendee mema na akutendee mema. Akufanikishe milango za, afanikishe milango zako na ufanikiwe. Usiwe mwepesi wa kudharau mtu, usidharau mtu manake hujui ya kesho. Mimi nakutakia kila laheri, nakutakia kila jambo lako lifanikiwe. Nilikuwa nasema hivi, Masubscribers wangu, mimi YouTube niko na, mimi huwa nakuwa live on Saturday, Wednesday na Monday. Wale ambao mmefaniki nini, wale ambao mnatamani kutoa nyimbo, Mungu awabariki sana, Mungu awafanikishe mtoe nyimbo, pia kazi ya Mungu isonge mbele. Ninawatakia kila la heri. Mimi ni mtumishi wa Mungu na napenda kusoma Biblia hata kama sijui kusoma. Ninawatakia kila la heri, hata tu kujifunza tu. Mimi imagine najifunza na utaniona tu nimeenda mbali. Kuliko nikae bure na namwambianga Mungu, kuliko nikae bure wacha niseme nini, nisome Biblia ama nifanye chochote ili pia mimi siku yangu, yaani Mungu aweze kunibariki. Nawapenda sana Wakristo. Mungu awabariki wale ambao wameweza kusikia hili neno na wale ambao wanaenda kulitazama, wale ambao hawajafikia bado, wale ambao hawajaweza kusikia, naomba muingie hapo kwa YouTube yangu, search Sharon Ayuma, utaletewa video zangu, utaletewa nyimbo zangu, na pamoja kazi ya Mungu itaenda mbele. Kumbuka hii ni chaneli yangu na ninawapenda wote watu wa Mungu. Kama una haki, kama umejisikia tu kusupport mtu, hata mimi naomba sana nipate mtu tu wa kunishika mkono na ni support ili kazi ya Mungu iende mbele. Maana Biblia inasema unaposaidia mwenzako naye Mungu atakusaidia. Unapofanikiwa saidia mwenzako ili nao Mungu akusaidie. Mungu afungulie. Unapotusaidia mtu 10 bob tu, naye Mungu analeta 10,000. Hapo ndio unasikianga gai, sikuwa na pesa, Mungu ametenda. Baba yangu atafanya njia, atafanya njia, baba yangu atafanya njia, atafanya njia kwa watoto, atafanya njia, atafanya njia, baba yangu atafanya njia, atafanya njia. Mungu atafanya njia, Mungu atafungua milango, Mungu atafungua madirisha yote, kila kitu. Asanteni sana, Mungu amani azidi kuwabariki.